Karibu sana sana sana, karibu sana mtazamaji wa Aggrey Media, karibu uweze kujipatia habari kemkem zinazojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa ni michezo, burudani, pande zima za siasa. Sisi hapa tunaruka nao kama kodi namba moja ya kuweza kujuza wewe mtazamaji wetu. Lakini leo hii bwana, niweze kuambia on to the next one. Basi tunatua pande zima pale za entertainment, basi inatua kwa msanii iliyokuwa chini ya lebo ya Next Level Music ambayo CEO akiwa Vanny Boy Rayvanny Raymond Mwakyusa, akiweza kuikamata kwelikweli kisawa sawa Next Level Music mara baada ya kuachana vizuri na lebo yake ya zamani WCB ambayo ipo chini kwa Diamond Platnumz au maarufu Diamond Platnumz akijulikana kama Nasibu Abdul. Ni msanii mkubwa sana hapa Tanzania pamoja na Afrika. Juzi juzi ameweza kufanya jambo kubwa sana pale nchini Ghana. Basi nirudi pale pale kwa Next Level Music bana, kuna story inayomhusu Mac Voice. Unajua ni story gani? Basi tukuje kuangalia kinaga ubaga nini ambacho Mac Voice ameweza kufanya katika siku za hivi karibuni, na kimeweza kuzua gumzo kweli kweli hadi baadaye tumeweza kumsikia CEO wa Next Level Music akiweza kutuweka bayana kuhusiana na kile ambacho ameweza kukiona na ameweza kukifanya, ili mradi tu aweze kutoa ufafanuzi, na kama kuna chochote anaweza akakiongeza, basi tuweze kusubiri nini ambacho anaweza kusema. Basi usahau kusubscribe, kulike na comment. Tubakopendwa Aggrey Media ilikuwa mtu wa kwanza kuweza kujipatia habari hizi ambazo zinaruka moja kwa moja katika upande wa YouTube yetu Aggrey Media pekee. Nenda pale, andika alfa kubwa Aggrey Media, nenda kwenye alama kengele bofya, utakuwa umesubscribe. Lakini ukienda ku like na comment, basi utakuwa upo sawa kabisa. Pia ukipata wasaa wakaweza kuangalia kile kitu ambacho nimeweza kuandikia katika upande mzima wa YouTube, basi utakuwa umetisha kinoma. Basi usisahau sana maana habari bado sijakupa moja kwa moja, lakini nitarudi kuweza kuhabarisha kile ambacho kimeweza kujiri na nini ambacho mtu mzima Mac Voice ameweza kukifanya katika mitandao ya kijamii. Wapi alikuwepo? Basi kaa nasi mwanzo hadi mwisho. On to the next one, kama nilivyokuambia pale mwanzoni bwana, leo tutakuwa na story kubwa sana entertainment ambayo imeweza kuzuka kweli kweli katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha msanii aliyekuwa yupo chini ya lebo ya Next Level Music ambayo inasimamiwa na Raymond Mwakyusa maarufu kama Rai Vanny Boy Rayvanny, Chui mwenyewe anajiita hivyo. Kwa hiyo bwana, nikupe story moja hivi ambayo iliweza kumake headline siku za nyuma nyuma. Kumbuka bwana, Rich Mavoko naye pia amewahi kufanya show hizi ambazo chaka tu chaka, alizua gumzo kweli kweli baada ya kuonekana ametoka chaka tu chaka, lakini alikuwa amekamata mshiko mkubwa kweli kweli ambao ulizua gumzo mtandaoni. Msanii mkubwa kama Rich Mavoko ambaye kipindi cha nyuma alikuwa anashindanishwa sana na wasanii wakubwa kama Ali Saleh Kiba pamoja na Diamond Platnumz, lakini mambo yamekuwa vipi baada ya kuondoka lebo ya WCB mpaka tunakuja kumuona anakuwa kwenye chaka tu chaka tour, akiweza kuwaburudisha watu huko ndani kabisa huko, ndani ndani kabisa huko ambako bwana watu bwana wanaburudika kupitia kwenye stage na sio mitandao ya kijamii bwana. Kwa baada ya issue ya Rich Mavoko kuweza kuzua gumzo, tumeweza kumuona ameweza kurudi kwenye game na akifanya ngoma kali ziweze kupiga kama Makitale na ngoma kadha kadhaa akiweza kutoa na watu wakiweza kumkubali. Lakini hapo juzi juzi bwana ameweza kutokea issue kubwa inayomhusu msanii Mac Voice ambaye ipo chini ya label Next Level Music ambayo inasimamiwa na Rayvanny. Bwana naye pia Mac Voice bwana ameweza kuonekana akipiga show zake chaka tu chaka yeye na Best Nasso, lakini issue sio Best Nasso, maana Best Nasso tushamzoea issue zake hizi bwana, tushamzoea ni mtu mzee wa chaka tu chaka, akipita kule anachukua zake manoti, anarudi zake town, anafanya zake mambo, anarudi tena chaka tu chaka. Lakini kwa Mac Voice nikajiuliza hii issue je, lebo yake iliweza kumruhusu kuweza kufanya chaka tu chaka? Kwa sababu kijana ameona mapato kama ni madogo hivi katika upande mzima wa mjini, kama watu wasanii wameweza kushikilia mji, wameshikilia maeneo. Kwa hiyo kwa nini yeye asiende chaka tu chaka kaenda kutafuta pesa? Kwa hiyo bwana, nilizane bwana, Mac Voice hii amejiondoa, haipo chini ya lebo ya Next Level Music. Lakini bwana, kitu cha kushangaza, CEO Vanny Boy amesema Mac Voice bado yupo chini ya lebo ya Next Level Music, lakini yeye mwenyewe anashangazwa na picha picha pamoja na baadhi ya video zinazozuruka huko mtandaoni, kwa sababu yeye hakutambua chochote kinachoendelea kupitia msanii wake. Msanii wake huyo bwana ni kama Amelikosea vile Next Level Music. Kwa hiyo naye mwenyewe amesema hawezi kuliachia kutolea maamuzi moja kwa moja mpaka akutana na jopo la management inayosimamia Next Level Music, yeye pamoja na wasanii wake, nini ambacho akifanya kupitia kwa Mac Voice ambaye ameweza kuonekana kwenye sura mbalimbali akiweza kuimba huko chaka tu chaka ndani ndani huko Tanzania. Unajua Tanzania ni kubwa sana, alikopiga Mac Voice hadi hivi sasa sijajua kunaitwaje, lakini bwana ameweza kuonekana huko akipiga show zake, lakini mimi nadhani ameshaanza kujitegemea kuwa kama solo artist, lakini kumbe bado yupo kwenye label ya Next Level Music na Vanny Boy anasubiri kufanya maamuzi na jopo nzima la management ya Next Level Music ili kuweza kuona kana kwamba wanamsaidiaje kijana huyu au anampa adhabu gani ambayo ameweza kuifanya pasipokuwa na makubaliano chini ya label ya Next Level Music. Bwana, mimi nilikuwa na hayo tu, ila usahau kitu kimoja, nenda ka subscribe, ka like na kucomment pale Aggrey Media upande wa YouTube, andika alfa kubwa Aggrey Media, afu nenda upande wa kulia bofya alama ya kengele, alafu nenda upande wa kushoto utakutana na like, kwa sehemu ya chini kuna sehemu ya kucomment, basi wewe comment kwa kile ambacho nimeweza kurushia kwenye upande mzima wa YouTube. Mimi naitwa Aggrey Media, lakini Aggrey Media ndio inayotambulisha vizuri kabisa upande mzima wa YouTube. Tukutane wakati mwingine na habari nyingine. Basi usahau bwana kuweza kusubscribe na kulike na comment YouTube yetu pendwa Aggrey Media. Ni media pekee ambayo inakupa habari za moto moto kupitia upande mzima wa YouTube.